Tena, lakini sawa, kama ulivyosema mimi nitaendelea, ila umefreeze.
Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tuna mada special ambayo nitamkaribisha Rebecca aweze kuisema, alafu amkaribishe mgeni wetu. Karibu Rebecca.
Asante sana Joyce. Karibuni tena watazamaji wetu. Mimi naitwa Rebecca na aliyetangulia naitwa Joyce. Karibuni katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo ni Friday special. Kipindi chetu leo kimerekodiwa leo leo na kinatoka leo leo, kwa hiyo usikose kuangalia na kuwashare na watu wengine. Kwa hiyo napenda kumkaribisha mgeni wetu wa leo ambaye ni dada yetu, atajitambulisha yeye ni nani, ana kazi gani, na mada yetu leo moto moto inaitwa mahusiano na afya ya akili. Karibuni sana. Karibu sana dada Sweet kujitambulisha.
Asante sana Rebecca, asante sana Joyce kwa kunipa heshima na taadhima ya kuja kwenye kipindi chenu kizuri ambacho nimekuwa nakifuatilia. Mimi jina langu naitwa Sweet Magambo. Mimi nina background ya mental health social work, na background yangu tu sio tu social work ya kawaida, nilikuwa nafanya social work na wagonjwa wenye akili ambao pia ni wahalifu, na nimefanya hii kazi kwa zaidi ya miaka 20. Katika kipindi hiki, yani hii season ya maisha yangu, mimi sasa hivi ni life coach.
Mm.
Kwa hiyo focus yangu kubwa ni kwenye life coach, na nina coach wanawake zaidi ili waweze kudiscover purpose yao, waweze kuishi meaningful and a more fulfilling life. Samahani nitachanganya Kiingereza na Kiswahili kwa sababu haya mambo yetu mengine yako kwenye lugha zote mbili mbili, au huko mtanielewa. Kwa hiyo kama mlivyosema, leo tutaongelea mental health na relationship, si ndio?
Yeah.
Kabisa. Tena naomba dada Sweet, mbona umejinani sema hivi, nimefanya kazi miaka 20 Uingereza.
Sawa. Okay. Sawa kabisa.
Kwa hiyo una ndio maana Joy alivyokutambulisha alisema international speaker, kwa sababu umefanya kazi muda mrefu Uingereza na sasa hivi makazi yako yako Tanzania.
Yeah. Oh, sawa.
Kwa hiyo una both worlds, Tanzania na Uingereza.
Na
Karibu sana.
asante. Kwa hiyo umeshanielezea, kama unataka na mimi tena nijifagilie, sawa, kwa kujifagilia tunani. Kwa hiyo okay, fine. Mimi nimeishi Uingereza karibu miaka 30 na ndipo nilipokuwa nafanya kazi na nilipokuwa na practice social work. Sawa, nimesoma Uingereza, nikafanya kazi Uingereza kwa muda mrefu, ni chini ya miaka, sorry, miezi kama 8 hivi ndio nimeamua kuja sasa nyumbani kidogo kuangalia mambo yanaendeleaje na wapi naweza nikatoa service zangu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo mimi ni Mtanzania, wanaoita sijui diaspora, ndo nimerudi nyumbani kidogo sasa hivi kuangalia mambo yakoje, na bado na connection na wadogo zangu nyinyi, na Mungu ametujalia tuna mitandao siku hizi, kwa hiyo tunaweza tukaongea dunia nzima watu wakatusikia.
Kabisa. Na ndio maana umefanya vizuri, kwa sababu ni wengi wanaweza wakapata ujuzi au elimu fulani nje ya nchi alafu wasiirudishe nyumbani.
Ndiyo.
Lakini ninajua kwamba kupitia kipindi hiki wengine ambao watasikia wanaweza kukutafuta, at least ukaweza kuwa advise nini cha kufanya, kwa sababu kama mada ambayo tunaenda kuiongelea hii ya mahusiano, ambao kwa lugha ya kigeni wanasema relationships, ambao nafikiri inaeleweka kwa urahisi zaidi, lakini mahusiano ni kweli ni mazuri, lakini nafikiri yanaambatana na vitu vingi sana ambavyo leo wewe unaweza ukaja ukatuelezea kwa undani kidogo kwamba mahusiano hasa ni nini, tunapoongelea relationship ni nini?
Sawa kabisa. Sasa as much as I want to speak in depth, naomba tuongee tu kwa lugha ya kawaida tu, a simple definition ya relationship.
Mm.
Sawa.
Mm-hmm.
Relationship yani ni connection ya watu wawili, yani watu wawili na kuendelea. Inaweza ikawa ni relationship ambayo iko ni blood relationship ambayo labda ni baba, mama na watoto, na inaweza ikawa pia relationship hiyo hiyo ambayo ni through marriage, yani unakuwa baba, mama na watoto.
Mm.
Kuna relationship nyingine ambazo ni family relationships. But kwa tunarudi pale pale kwenye blood, labda kuna wajomba, kuna kina shangazi, kuna macousins, sawa.
Mm.
Kuna relationship nyingine ambazo ni friendships, ambazo umekutana na watu, mmesoma wote labda, ama mmekutana sehemu mkajuana, mkawa marafiki.
Mm-hmm.
Alafu kuna relationships nyingine ni mtu tu ambaye Labda unamfahamu, umekutana naye, ama kila siku mnapanda basi pamoja, ama mnakutana sehemu, "Ah, habari na nini." Kwa hiyo pale kuna ka relationship, si ndio? Na kuna relationship nyingine ambazo ni professional relationships ambazo mnakutana makazini, mnaweza mkakutana yani katika organizations, labda tayari pale kuna relationship. Alafu sasa, as much as nimemention yani hiyo relationship ya marriage ambayo ni baba na mama, labda ni hiyo tunaiweka kwenye group ya romantic relationship. Umeona? Kwa sababu inaweza ikawa romantic not necessarily kwamba mmeoana, lakini ni relationship tayari hapo. Kwa hiyo hiyo ya baba na mama inaingia kwenye hiyo category ya relationship ambazo ni za blood and marriage relationship. Sawa.
Mm.
Asante sana.
Kwa hiyo Endelea, endelea.
Nasema asante sana kwa hiyo definition nzuri sana. Kwa hiyo sasa sisi tulikuwa tunataka leo, kwa sababu tunazungumzia afya ya akili, kwa hiyo tunataka tuzungumzie, je, mahusiano yanaweza vipi kurutubisha au kusababisha matatizo kwenye afya zetu za akili?
Sawa. Sasa afya ya akili ambayo ni mental health, hiyo ni afya. Familia ama hizi relationships zikiwa yani ziko katika mental health, yani iko sawa, hakutakuwa na matatizo, yani kutakuwa kuna furaha, kutakuwa kuna amani, yani labda tuziite healthy relationships, si ndio? Kwa hiyo ambazo hizo healthy relationships zinahitaji mutual respect, zinahitaji mutual trust na zinahitaji mutual affection. Umeona? Sasa nadhani kwa discussion ya leo labda tutaangalia sana katika hizi romantic relationships ama katika mahusiano ya ndoa, labda ndio nitaweza kuongea deeper. I mean, hatulegate hizo relationships nyingine za baba na mama na watoto na ndugu na jamaa, ama zinaweza pia zikaingilia hapa. Sasa tatizo linakuja ya wakati katika hizo hizo healthy relationships hiyo mutual respect inakuwa sasa imeharibika ama imekuwa tampered, ama hiyo mutual trust inakuwa tena haipo, affection haipo, ndipo matatizo yanapoanza kutokea. Umeona? Kwa vile sasa tunaongelea mambo ya mental health, labda ni vizuri pia tukijua kwamba kuna mental health problems ambazo pia zinaitwa mental health disorders ama mental health illness, ambayo sio kitu kimoja, eh? Ni vitu vingi sana ambavyo vina affect mawazo ya mtu, ina affect behavior ya mtu, ina affect yani overall emotional and physical well-being ya mtu. Umeona? Kwa hiyo sasa kukiwa na tatizo la mental health problem kwenye relationship, kwa sababu yani kama hiyo mental health yani inaweka vizuri, we are happy, eh? We are thriving, we are happy. Tatizo linakuja kunapokuwa kuna problem ya mental health katika mmoja wetu. Tuchukulie mfano watu wawili ambao mmekutana romantically, everything was fine, mko happy, mnaongea vizuri na nini. Sasa baadaye mambo yanaanza kubadilika, eh? Ghafla mtu anakuwa yani, mnaanza sasa kuwa yani, mna mawazo tofauti, mna goals tofauti, mna values tofauti, si ndio? Sasa hapo ndo matatizo yanapoanza kuja, ile relationship sasa inaanza kufanya nini? Kuharibika, inaanza kuwa toxic. Umeona? Inaanza kuwa toxic sasa, kwa sababu sasa hamna respect, hamna affection, hakuna trust. Je, ni vitu gani hivyo ambavyo vinaweza vikafanya sasa hiyo trust, hiyo respect na hiyo affection iondoke?
Ikaondoka.
Ni vitu gani? Ama hivyo vitu vikiwa viko tampered, what happens? Unanielewa? Kwa hiyo unakuta kwamba labda kama nilivyosema kwamba malengo yanakuwa tofauti, values zinakuwa tofauti. Baadaye unakuja kugundua kwamba mwenzako ambaye umekutana naye, na naomba niongelee kama let's say mtu a husband and a wife, mmekutana, mko pamoja, sasa hivi haumtrust mwenzako, yani hakuna ile affection kama mke na mume tena. Kwa hiyo ina maana pale kutakuwa hamna intimacy. Kama mke na mume mkioana, lazima mtakuwa intimate, lakini sasa kwa sababu ya matatizo ya mwenzako ambao labda wewe kwanza huyajui, unanielewa? Hiyo problem iko hivi, kuna watu ambao wana kitu kinaitwa personality disorder ambayo inakuja sasa katika hizi mental health problems.
Kuna zile ambazo tumeshazizoea kumwona mtu kwamba "Ah, huyu mtu ni kichaa, anaokota makopo huko nje, chizi huyu."
Chizi huyu.
Ile inaitwa schizophrenia ambayo iko very common, ambayo ndio watu wanajua, lakini nadhani watu wengi hawajui ama wanaanza kujua hizi personality disorders ambazo ziko pia za aina nyingi nyingi, ila kuna kama mbili tatu hivi ambazo ndio ziko kwenye haya mahusiano yetu, na naomba kama kuna wanaume pia watasikiliza, sijui audience yenu pia labda ni ya wanaume pia wanisamee, kwa sababu mimi nafanya kazi na wanawake. Kwa hiyo nitarifaa leo kwamba wanawake wale ndio victims, wanaume yani wao ndio wanaosababisha matatizo kwenye hizi relationship.
Wanaosababisha matatizo.
Ehe, lakini wapo pia wanawake wanaosababisha hayo matatizo, umenielewa? Kwa hiyo sasa hizo personality disorders ambazo nataka niziingize sasa hapa ambazo zinaleta matatizo sana kwenye hizi ndoa, eh? Mojawapo ambayo pia inabidi tuwe waangalifu tunapoitumia kwa sababu ni lebo kubwa sana. Utasikia watu wanaongea, "Ah, huyu ni narcissist." Mmewahi kusikia mtu anaitwa narcissist?
Yes, hata mimi nadhani kuna wakati huwa niko tempted kumlabel mtu hivyo.
Aha. Ile lebo haipewi mtu hivi hivi tu, yani kwamba "Ah, yule sio kitu cha rahisi tu kwamba kile kitu kinapimwa na tool ambayo inaitwa DSM, na yule mtu mpaka apewe ile lebo. Ile lebo waga haina gray area. Ukishaipata ile lebo, kwanza ni ya kwako for life.
Ni wakatishe kidogo basi, mmeongea hapo kizungu sana hiyo narcissist.
Eh?
Mwingine anayesikiliza kama ni Mtanzania anaweza asituelewe una maana gani, labda ielezee kidogo, au mtu kama ambaye ni narcissist anaweza akawa na behave vipi?
Aha. Sasa nadhani ndio nilikuwa nakuja kusema basi naomba uniruhusu tu niongelee haraka haraka hapo, alafu baadaye nitakuja kusema, yani wakati naendelea tutakuja kumuona huyo mtu ni wa aina gani na itamsaidia mtu ambaye hajui narcissist ni nani.
Uendelee.
Umeona? Kwa hiyo watu wengi ambao tunadili nao ambao tunaona wana narcissistic traits. Umeona?
Oh, traits.
New traits.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sio wewe usimuone tu mtu kwa sababu anafanya mambo fulani ukasema ah, yule ni narcissist. Hapana, yule ana traits. Yaani ana tu vitu twingi twingi tudogo dogo twingi ambapo tunaonekana kama vile ah, huyu ni narcissist. Narcissist ni kubwa lao. Usiombe ukawa kwenye part ya narcissist.
Kubwa lao. Baba lao.
Umeona? Kwa hiyo na vile vile hiyo narcissistic personality disorder inaweza pia saa ingine yani ukaichanganya na nani na antisocial personality
Behavior.
Behavior.
disorder. Au yani ukaja tu ukaona yani ni vitu vingi vingi ambavyo vinachanganya. Ndio maana utakuwa safe ukisema kwamba huyu mtu ana traits.
Ana traits, yeah. Ana vichembe chembe.
Yes, unless amekuwa diagnosed na psychiatrist. Umenielewa?
Okay.
Kwa hiyo tusipende tu saa ingine pia kulabel, it's tempting kama ulivyosema Rebecca, it's very tempting. Sasa mtu ambaye ana narcissistic personality disorder ama ana hizo traits, yeah? Yeye kwanza yani yeye anajipenda yeye mwenyewe, yani anajiadmire yeye mwenyewe na anajiona kwamba yeye ni mkubwa kuliko mtu yoyote yule ama kitu. Umeelewa? Yani ili wewe uweze hata kuitwa uwe kama yani uambie kwamba okay, hiyo level wanapokuwa wanafanya ile assessment wanasema kuna pattern ya grandiosity, yani wewe unajiona ni mkubwa, eh? Mkubwa kupita hata wewe mwenyewe. Umeona? Ukiniuliza mimi, tukija kama Wakristo kwenye Biblia inataka ifanane kama vile Lucifer.
Shetani.
Ehe. Lucifer tunaweza tukasema kwa sababu of course hatuwezi kusema na amekuwa diagnosed naye ndio narcissist, lakini ana hiyo trait kubwa.
Kama diagnosed na Mungu.
Ehe. Umeona? Kwa hiyo kitu kingine ni kwamba yani wewe huyo mtu anakuwa yuko out of touch, yani anajiona kwamba yeye ni mkubwa na anaamini hivyo kwamba yeye ni mkubwa. Umeona? Alafu anakuwa na hana empathy. Eh? Yani ana empathy, anaweza akamuumiza.
Empathy, sorry, samani, empathy ni huruma, yani hahurumii wengine au hajiweki kwenye viatu vya mtu mwingine.
Thank you. Asante.
Ehe.
Umeona? Kwa hiyo yeye yule mtu anakuwa ana empathy wala ana remorse. Eh? Anafanya
Majuto, hana majuto.
Hana majuto. Asante sana nakupenda Rebecca, kwa sababu mimi ningehangaika sana kuanza kufikiria kwamba anyway. Kwa hiyo sasa huyo mtu pia anakuwa anaweza akafanya kitu chochote kile, kinaweza kikaa kizuri ama kibaya, ili aweze kuseek attention. Umeona?
Okay.
Ehe, ni attention. Eh, alafu yeye pia yuko intentional kumuumiza mwenzake.
Umeelewa? Yaani yeye akikufanyia kitu sio kama kitu kimetokea tu, yani umesnap, hapana. Ana premeditate, ana pre-calculate anachotaka kufanya. Umeona? Na mwisho wa siku anataka tu yeye kwenda kumuumiza mwenzake, na hata akikuumiza ndio tumesema kwamba atakuwa hana remorse wala ana empathy.
Hana majuto.
Umeona? Ajenda yake yeye kubwa ni kuleta conflict na chaos na control. Yaani anataka power na control.
Na control nadhani ndio big one.
Big one. Ya, kabisa kabisa. Yaani yeye ata control jinsi ambavyo yeye, yani huwezi kuchomoka, na hata ukichomoka hiki kipindi cha nusu saa kingekuwa kinaanza kuisha sasa hivi. Labda
No, usiwe na wasiwasi, tutarekodi hata vinne. Wewe ongea tu, tuelewe.
Yeye huyo mtu, as I said, yeye ana thrive kwenye chaos, ana thrive yani yeye kwenye control, ana thrive kwenye mambo ya conflict. Sasa inakuwa hivi, mko kwenye relationship na katika hii huyu mtu mwenye narcissistic personality disorder ama mwenye hizo traits, yeah? Kuna overt na covert, yeah? Covert ni yule ambaye yani wewe uko nje ukienda kumuuliza mtu atakwambia yeye ni mtu mzuri kupita watu wote aliokutana nao. Nenda kaulize nyumbani kwake. Yani nyumbani kwake
Wanakimbizana, wanatafutana.
Anawatesa, hayupo nyumbani, yani he's not, yani yuko physically but emotionally unavailable. Anawapa treatment, yani nyumbani kwake ni tofauti anavyoonekana kule nje, lakini kule nje wewe ukifungua mdomo wako useme kwamba huyu mtu anakushangaa unamwongelea nani? Lakini yote hiyo ni agenda zake. Atafanya chaos huku kule nje, yuko vizuri, lakini yani ni mtu ambaye kila wakati ana calculate, kwa sababu kwanza anajihisi kwamba yeye yani katika hiyo ndio ile attention seeking, atafanya vitu vizuri huko nje, watu watamuona, ah, jamani wananisaidia. Anaweza hata akaamka alfajiri saa 10 akaenda kumchukua mtu airport, mke wake unaomba lift tu akupeleke tu hapo supermarket, kwambia no, Anakwambia tembea,
Atakwambia tembea. Una miguu.
Anakwambia tembea.
Okay.
Anaweza wewe hata sikupikie uji, akaenda kwa mtu mwingine akaenda kumfanyia kila kitu, Kitu kikubwa, umeona eh?
Kitu kikubwa.
Kwa hiyo sasa mtu kama huyo ukiwa naye kwenye relationship, yani Yani atakufanya wewe kwanza, ni kama mimi ninavyoangalia, yani katika vision yangu ni mtu ambaye anakukuta mtu ambaye ni mzima, anakudismantle kidogo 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 kidogo.
Majanga.
Mwisho wa siku sasa, kitu kikubwa ambacho mara nyingi waga kinatokea katika wanawake ambao wako katika relationships kama hizo, self esteem yako
inashuka.
Tena usifikiri kwamba mtu kama huyu ataenda kumfanyia mtu ambaye labda ajitambue ama vipi. Asilimia kubwa ya watu pia wanaopata matatizo na hawa watu ni watu ambao wanajitambua sana. Yani ni high achieving women, umeelewa? Wanafanya kazi, makazi mengine ni makubwa huko nje, na wenyewe wanaonekana yani ni mabosi, wengine hata ni maminista, lakini sasa huku nyumbani, kwa sababu yule jamaa pia yeye anachokifanya, hata akikaa huko nje, hata akiongea, unaweza ukaona kwamba na yeye kwamba yani anajua vitu vingi nini, yani kama vile yani mjanja mjanja, lakini kuna vitu fulani ambavyo yeye mwenyewe pia vinamuumiza. Mara nyingi wanakuwa ni watu ambao they are hurting themselves na kwa kupata nafasi ya kuweza yani kusaidiwa katika yani wasiumie ama nadhani kuna debate kuna research na kuna debate kwamba je, hii narcissistic personality disorder ama narcissistic personality traits hizi je, ni ziko genetic kama ziko mtu anajifunza hivi vitu, umeona eh?
Au zinatokana na maisha ambayo ameishi.
Makuzi, umeona eh?
Na ndio nilitaka niulize hicho na mimi kwamba sasa huyu mtu ambaye yeye, sisi kwa vile ni Wakristo pia tunapendaga kumblame shetani kila kitu. Na ndio hapa naweza nikasema wengi wanaweza kusema tu kwamba haya anakuwa anamruhusu shetani amfanye aifanye familia hivyo, alafu nje aonekane mzuri. Je, nitaka na mimi niulize hivyo hivyo kwamba je, inakuwa ni genetic, yani inakuwa ni natural, au inakuwa ni kutokana na kitu ambacho labda kimemtokea katikati ya mahusiano ndio akaamua sasa kufanya kugeuka hivyo kama part of sort of revenge, au ni makuzi au inakuwaje?
Sawa, naomba nijibu. Kitu katika relationship hakimfanyi yeye Anapoingia kwenye hiyo relationship tayari ana agenda yake. Umeona? Ila labda tuulize kwamba yeye imekuwaje, kwa nini huyu mtu imekuwaje? Yani mbona yuko tofauti na sisi? Umeona? Ndio tunarudi pale pale, je, ni genetic ama ni malezi na makuzi ama ni environment gani ambazo alizokuwa kuwepo nazo? Samahani. Sasa cha kushangaza, kuna watoto ambao wanakuzwa, mzazi anakuwa anampraise yule mtoto sana, yani unampenda pia yule mtoto, yani yeye kila anachofanya tu ni kizuri, ni kizuri. Hapo ni nyumbani, eh? Yani ambayo imepita kiasi. Kwa hiyo akitoka nje anakuja kwenye jamii huku anashindwa kuelewa kwa nini mtu mwingine atamcheck out kwamba oh, labda yani anashangaa kwamba yeye amekuzwa siku zote kila kitu yeye anachofanya ni kizuri tu, ni kizuri, hata kama ni kibaya. Anaanza kufikiria wewe ni nani unaniuliza hivyo, kwa sababu you know, ehe. Sasa hapo bado research zinaendelea na bado kuna debate, ingawaje inawezekana ikawa labda kuna some sort of genetic, eh? Vile vile kama nilivyoongelea hapo makuzi ama environment.
Naweza kuwa na mix ya genetics na makuzi.
Ndio. Au sasa kuna watu wengine ambao wanaweza kuwa wamepata ajali. Mimi na kuna kesi moja nilikuwa nayo, huyo kaka alipata ajali ya gari. Hapa kwenye ubongo wetu inaitwa frontal lobe hii, eh? Hizi frontal lobes hapa, sitaki kuingia deeper deeper ya hiyo ita confuse watu, lakini hapa ndio nakupa labda kuna hizo emotions za hizo za empathy, kufikiria ama kufanya vitendo. Sasa yule mtu hii frontal lobe iliharibika, umeona, ilikuwa damaged. Yule jamaa akawa na girlfriend wake. Alipokuwa na girlfriend wake kama amemkidnap yule girlfriend wake, akamchukua akampeleka sehemu kama kwenye magodown kule watu ambako hawako Hackney in England huko in London. Kwa alipofika kule akawa kama vile amemkidnap na akawa anamrape yule dada kila siku ambaye alikuwa ni girlfriend wake, lakini baada ya kupata hiyo ajali sasa akawa anamrape yule mdada kila siku na akawa anamfungia huko, anaondoka anarudi, akawa anamtoa kucha moja moja, unaona?
Oh my God.
Yeah. Lakini huyu kaka hakuzaliwa vile, alipata ajali, ndio hicho kitu kilitokea. Umeona? Eh? Sasa na vile vile cases kama za huyu kaka sio cases tu za kawaida. Kwa hiyo pale kuna another disorder ambayo ipo ya kumfanya yeye afanye hivyo vitu na
Nani mnazoita ni acquired, sio eh? Ni kama acquired.
Yeah, kwa sababu hakuwa hivyo, ama mwingine tu anaweza akawa, unajua tatizo la mental health iko very very complicated, yani kuna vitu vingi vingi unaweza tu ukamwona mtu hivi, kwa hiyo labda kuna kitu fulani tena kinakuja na unaweza ukamkuta mwingine hiyo complex disorder ambayo yenyewe ina kila kitu sasa, eh?
Bado mnavisoma.
Huyo sasa ndio ambaye maana tu mtu mwenye schizophrenia ambayo ni ugonjwa anaokota makopo, yule kichaa ambaye anapiga watu, yeye anaweza akaamini kwamba mimi leo mimi ni Yesu, na anaamini kabisa yeye ni Yesu, mimi nyumba naimiliki. Hasa mkute ana hivyo alafu akapata ajali alafu frontal lobes ziharibike ama ziwe damage, atafanya nini kwa mfano? Unaona eh? Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo just na, I hope nimejibu swali lako. Inawezekana ikawa ni genetics, inawezekana na, lakini bado kuna research pia zinaendelea. Ndio maana wanasema kwamba nature or nurture. Umeona? Nature ikiwa is it genetic ama is it biological, is it psychological, is it environmental? There you are.
Asante sana. Yaani maswali maelezo yako ni mazuri sana sana sana. Sasa tulikuwa kwenye hiyo ndani ya relationship, kwenye hilo swala la relationship tunaongelea na afya ya akili. Kwa sasa tumwangalie huyo mwenzetu mama ambaye sasa ameolewa na mtu kama huyu. Je, katika hiyo relationship unaweza tu ukatuelezea kidogo ambavyo umetuelezea kidogo kwamba labda na self esteem ya huyo mama inaweza ikashuka, lakini je, kuna madhara mengine ambayo anaweza akayapata huyu mama?
Ndiyo, mama huyo anaweza akapata madhara mengine mengi tu, kwa sababu haya kama hivyo anakuwa na low self esteem, anaweza akapata depression ya kwa sababu imagine labda mtu umekutana naye mambo yalikuwa yako vizuri, unaona mwenzako ameanza kubadilika, anafanya vitu vya ajabu, akujali. Hawa watu ambao wana narcissistic nani traits, anaweza akakupa cold treatment, aongei labda na wewe, Umekaa sasa, wewe ndio hapo umeolewa na huyo ndio mume wako, aongei na wewe, ameamua tu kwamba labda umeongea kitu umemuudhi, Yani kwa sababu yeye anajiona yeye, yani yeye ndio yeye. Kwa hiyo yeye yani hataki kuchallenge. Ukimchallenge ndio atakunyamazia. Anaweza kakaa na wewe hata mwezi mzima ongee na wewe. Unaingia unatoka.
Yaani umeniambia hivyo nimekumbuka kuna story moja ilikuwa very famous Tanzania. Palikuwa na mtu mmoja mkubwa sana serikalini, mke wake ndo alikuwaga ana hiyo ushuhuda wa kusema huyu hata miezi 2 inapita hujamkosea chochote, hakuongeleshi, hakuulizi ujambo, hakujibu, hakuulizi umeamkaje, hata ukikuona unaumwa hakwambii pole miezi hata miwili.
Ndio. Kwa hiyo unaona hata unaumwa akwambii. Yeye anachofanya pale anakupunish.
Yes.
Umeona? Yani na it's very common hapa Tanzania. Hata mimi yani nimeshasikia watu wengi tu wameshaongelea hiyo.
Watu wengi wanasema eh?
Lakini unfortunately watu wengine wanaongelea kama vile ni sifa. You know?
Au mtu anaweza kuona tu yule mtu mbaya, hajui mwenzake mgonjwa. Umeona? Tunaichukulia kwamba yule mtu mbaya sana, yani huwezi ukaamini anafanya hivi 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 ya.
Yeah. Kwa hiyo kitu kingine pia anaweza mtu akapata kwa sababu kama uko depression, I mean, kama una depression, uko depressed most of the time, hauna amani, hauna furaha, ukisikia tu mtu anafungua tu uko mlango, roho pu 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 pu, sijui atafanya nini, yani sijui leo atasema nini. Matokeo yake unaanza kupata high blood pressure. Eh? Matokeo yake pia unaweza ukaanza sasa una zile emotions, yani una machungu kwenye moyo wako, haujui, yani labda hujapata msaada, labda hata hujaongea na mtu, kwa sababu watu ambao pia wako katika matatizo kama haya ama labda wajue. Kwa hiyo unaona hata siwezi kuongea na mtu, atanielewaje? Ama mtu anataka kuweka tu watu waone kila kitu kiko sawa tu, lakini ndani unafanya nini? Unaumia. Sasa una suppress emotions. Zile emotions unavyozisuppress zitatafuta sehemu ya kutoka na jinsi ya kutoka. Trauma yoyote itatafuta, itaenda kujificha kwenye muscles. Kwa hiyo baada ya muda utaanza kusikia kwenye muscles na kwenye mifupa, utaanza kusikia pain and aches, eh? Unaona tu kwamba yani watu wengi ambao wanatendwa tendwa katika hizi ndoa za watu kama hawa especially wana maumivu maumivu tu vingi vingi, lakini ni zile emotions ambazo hujawahi kupata mtu akae chini na wewe uongee, kwa sababu labda unaogopa wasijue. Kwa hiyo ina maana wewe hiki kitu kwanza unakificha, umeona? Kwa hiyo matokeo yake sasa unaweza ukawa na hizi kuna nani yani kuna suggestions kwamba hizi arthritis watu wanazozipata, hizi fibroids watu pia wanazozipata, ni zile traumas ama emotions ambazo ziko trapped kwenye mwili, eh? Kwamba una nani, unakuwa una maumivu makali. Nadhani kwenye Biblia pia inasema kitu gani, kuna kitu kinaongelea kuhusu arthritis. Ule mstari uwaga unasema Holy Spirit help me. Moyo usiokuwa na furaha unafanya mifupa, moyo usiokuwa na furaha unafanya moyo usiokuwa na furaha unafanya mifupa inakuwa hard, inakuwa hardened.
Lakini vile vile wakati unaufikiria Sorry?
Kuna mstari kwenye Biblia, umeona kwamba ni moyo ambao hauna furaha ama roho ambayo haina furaha, lakini inafanya mpaka mifupa inakuwa hardened. Kwa hiyo ni hiyo mambo ya kama hizo arthritis. Vitu vingine pia, kwa sababu ya yule mama ambaye yuko katika yale hiyo environment, unaweza sasa ukawa isolate, kwa sababu kwanza unaona aibu kuambia watu, jamani, mimi na hiki ndicho kinachoendelea, eh? Unaanza kuwa sasa mtu ambaye unajiona kwamba ngoja tu mimi ninyamaze, lakini huku unaumia. Ukitoka nje, jamani, kila kitu, sisi wazima. Ukiingia ndani wewe huna
Na mnaweza mkawa ma actors wenyewe, mna act mkienda mahali.
very much kwa mmeshikana na mikono.
Sasa hapo unaona wote wawili mnaumia kwa sababu you are not yourself.
Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja Rebecca, yule mwenzako, hii chaos yote hii, yeye anafurahi.
Haimwingii moyoni.
Hapana, inamfurahia yeye, yani yeye anaitengeneza, yeye ndo anatengeneza yale mazingira. Umeelewa? Yeye ndo anayatengeneza yale mazingira. Nilikwambia kwamba yeye ajenda yake ni ku cause chaos, ni ku cause conflict, ni kucontrol
Kwa hiyo ndio ana feel happy anapofanya hivyo yeye, au ana feel satisfaction, yeah, satisfied.
sana kabisa. Yes, yes, umeona? Kwa hiyo
Kwa hiyo in other words, unavyoongea hivyo kitaalam ni kwamba huyu mtu ni labda akutane na Mungu tu ndio amchenji, kwa sababu kwa vile yeye ameshajua hiyo ndio life yake, na anapokuwa labda anatoka nje huko anakuja ndani anaona kwamba mimi ninachotaka ni hiki na sikipati. Kwa hiyo the best way bora tu ni muhati huyu Akiwa quiet, kama anasikitika au analia, yeye ndo ana kama anafanya ure moyoni mwake.
Absolutely, absolutely. Na wengi wao pia wanakuwa na wanawake wengi nje, yani anakuwa yani ana wanawake wengi nje, kwa hiyo yani inaweza ikawa hapo hapo, inaweza ikawa hata nje ya nchi, inaweza ikawa kwenye simu kutwa, yani yeye ana relationship zake nyingi nyingi, alafu yeye si ndo anajiona yeye ndio yeye. Kwa hiyo yani yeye nimekwambia anataka attention pia, kwa hiyo atafanya kila njia, hata hii kwa mfano tena wengi wao utakuta familia, hata yeye mpaka yeye kwenda kuoa na kuanza familia, hayuko interest na ile familia wala hayuko interest na ile ndoa. Interest yake yeye ni kupata supply yake, yaani yeye anavyoona wenzake wanaumia inamfurahisha. Sasa kama leo imagine aende huko barabarani, anaweza akapata labda mwanamke, baada ya siku 2 labda yuko naye, ngaja na bwana huyo kwamba leo ana mwanamke huyu, kesho ana mwanamke huyu, yani ana wengi wengi. Leo ile supply ndani ya nyumba. Kwa hiyo ukijisikia tu unamkorofisha tu mwenzako, ukimwona ananung'unika nung'unika, na zamani kitu kidogo mtu akufanyia nao unalialia tu, yeye anafurahi. Eh? Yani yeye anafurahi kukuona na ana empathy, eh? Wala ana remorse. Hata kama huyo laki akikwambia samani, it's not sincere na wala hana mpango wa kurepent, yani kwamba nitajirekebisha. Na ingawaje ni wajanja, kwa sababu akiona tu kwamba una dalili za kutaka kuondoka ama una dalili fulani kwamba umemkatia katia sana, ana change gear, anakuwa mzuri, eh? Sasa katika lugha za nani za mitaani, not necessarily za mitaani, katika industry inaitwa love bombing. Kwa hiyo ataanza kuwa mzuri, amekuumiza, amekutesa. Imagine kama hao watu matajiri, kwa mfano, amekufanya kitu kibaya, anataka kununulia gari, anakuwekea hapo nani Mercedes Benz, anakuwekea hapo Range Rover, lakini hapo katoka kufanyia kitu kibaya sana, eh?
Sasa hapo umesema kitu, kuna kitu nimekumbuka, sijui labda kwa vile nami napendaga kufanya fanyaga ma research yangu saa nyingine, sema kuna vingine labda navikosea. Anyway, kuna moja niliwahi kusikia kwamba hizo zinawakutaga watu wengi sana wenye personality A, ambao wengi wanakuwaga entrepreneurs, watu wenye hela, watu wenye nini, ndio mara nyingi wanakuwa na hiyo narcissist behavior. Is that true or not?
Watu wengi ambao yani, okay, ni kweli kuna ukweli ndani yake kitu chokisema, lakini mtu yoyote anaweza akawa na hiyo, na wako watu wengi tu ambao ni wa kawaida. Tena ukichukulia angalau hata Ulaya, kuna a lot of research huko, watu wanaweza wakajua. Huko Afrika ndiko ambako yani watu hawana hata habari kwanza, yani it's like wao wanajua mtu kichaa, ukianza kumwambia wewe personality disorder, yeye anaona unaongea nini?
Kichaa.
Wachache watajua ambao wana access labda na nani na mtandao kuweza kutafuta hizo information, kwa sababu sasa hivi mtandao kila mtu ana access nao, lakini wengine ambao wanashinda kuangalia Bongo Flava, wanashinda kuangalia Nigerian movies and all that. Lakini kama una interest, of course utafanya nini? Utakwenda kutafuta yani hivyo, na labda mtu pia akwambie kuna hicho kitu, uwe curious kutaka kujua. Kwa hiyo yes, matajiri wengi wana hiyo of course, na unaona kabisa mtu anaweza akawa na mke wake, lakini ni very controlling, na huwezi kuamini madaktari wengi, wanasheria wengi wana personality disorder. Mimi nimefanya nao.
Na ndio kilichowapeleka huko.
Yes.
Na ndio kilichowapeleka huko.
Unakumbuka kulikuwaga kuna kesi ya Dr. Shipman.
Yes, Shipman. Unajua nini hapa napoishi, yani ni next door. Yani mimi naishi Ashton, ni hapo sehemu ambapo kwa kina Dr.
Oh, yeah?
Nani Shipman ni hapo nani next door kwetu.
Unaona? Fikiria ni daktari, lakini unaona kitu alikuwa anakifanya alivyokuwa anaua.
Na kweli na wapo wengi. Hata jana nafikiri kuna taarifa, Rebecca, nimeiona nesi yule ambaye alikuwa anachoma watoto nini anawaua.
Nesi. Nilimwona yule nesi.
Yeah.
Yes.
Sasa labda kabla hatuja nini, nafikiri kwa sababu hii ni special, tunaweza tukaipa grace period labda another 15 minutes ili kuweza kujua kwamba huyu mtu ambaye yuko hivyo, tumeshamwangalia huyu mtu mwingine ambaye anaishi naye, ambaye naye sasa anaweza akaanza kuchanganyikiwa. Sasa yeye ndo anaanza kupata hizo stress kutoka labda stress anaanza kupata madepression, kutoka depression labda ndo anaweza naye sasa akaenda kuwa sasa kwenye kichaa sasa na yeye asipoangalia.
Very
Asipoangalia unakuwa kichaa. Alafu Joy, kabla hujauliza hilo swali lako, nimekumbuka. Unajua hii trait nayo saa nyingine hata wachungaji wanakuwaga nayo.
Oh yes.
Nakumbuka ile story ambayo tulikuwa nayo Joy, tulikuwa tunasema kuna mama mchungaji anasema, yani huyu mwana mimi nikimwangalia huyu mchungaji hata siamini anachohubiri, kwa sababu kile anachokifanya nyumbani totally different na kitu ambacho
Oh yes.
Ni kweli.
anaenda kukinani.
Naomba nirudi hapo haraka sana wakati bado tuko hapa. Huyu mtu alienda kuua watu Kenya, Mackenzie anaitwa nani huyu mchungaji?
Yeah, Mackenzie.
Mackenzie, yeah.
Umeona? Ehe, umeona? Eh? Kwa hiyo ni watu fulani ambao tunarudi pale pale, kuna vitrait ambavyo Lucifer pia alikuwa navyo, eh?
Yeah.
Na hivyo vitrait kuna.
Na hiyo na hiyo kabla hatujatoka kwa hawa mapasta kweli, we are sorry, we are Christians.
Ehe.
When we speak like this ni kwa sababu tunataka kusaidia kila mtu.
Watu.
Watakuwepo hata mapasta ambao watakuwa nasikia. Unajua kuna wengine unakuta pia hata mapasta kweli ni yani wanakuwa kama wanaweza wakakucontrol.
Ana control kondoo wake.
Mtu anaweza akakwambia lazima unakujaje hapa bila sadaka, toa sadaka, lazima ufanye hivi. Yani kunakuwa kuna vi element ambavyo unakuja kukuta na most possibly most yani most people wanaokuwa kweli wanapatikana kwa urahisi ni wanawake. Umeona?
Ndio, ndio.
Kwa sababu nafikiri wanawake nature yetu tu ni kwamba we trust quickly or easily, alafu tunapendaga sana kutafuta comfort.
Yes. Yes.
Nafikiri mara nyingine
Nadhani kuna mtu niliwahi kumsikia aliongea vizuri kuhusu wanawake, akasema kwa nini wanawake tuna stay kwenye abusive nani relationship, kwa sababu we can easily justify, and as long as I can justify me being there, I will continue to be there. Mtu atanikalia hata kichwani, lakini mpaka mahali pale utakapofika unasema no, there is no justification for me to continue. Labda ndio unaweza ukaamua hatua nyingine.
na nafikiri apart from justification as well, Rebecca, kabla mtaalamu hajaingia labda ku clarify, yeah, nafikiri pia kingine kinaweza pia kuwa fear.
Yes.
Achana
Yeah.
You're right.
achana na ile ambayo mtu anaweza akasema okay, labda kwa sababu leo alikuwa anaumwa au jana amepoteza milioni 50 au milioni 10 ndio maana ana behave hivyo. Unajua eh? Kuna ile kitu kingine ambacho wewe mwenyewe mwanamke unakuwa na fear au mwanaume, kwa sababu when it comes to this it's both sides as you said, eh? Lakini inategemea tu kwamba ni nani ambaye ndio yuko kwenye upande wa kumtenda, yeah.
Mtendaji au mtendwaji.
Umeona? Kwa hiyo fear nayo, na ndio maana fear bwana kwenye Biblia imekataliwa mara 365 sijui na nne, ili mtu do not fear, do not fear.
Na,
Endelea mtaalam.
Kwa hiyo hilo fear, yani ya fear ni sababu moja kwa nini hawa wanawake wanakuwa katika zile wana remain kwenye hizo relationship for a long time. Kuna fear of being alone. Imagine labda umeolewa, mmekaa siku zote, sasa unaanza kufikiria nianze tena upya, naanzia wapi? Fear nyingine ni kufikiria kwamba yani nianze tena upya, au fear nyingine ni ile kwamba watu huko nje watasemaje.
Exactly, family
Watasemaje?
Yaani hiyo ya watu watasemaje ndio inawafanya watu wengi wanakaa katika hizi relationships for a long time
ndio kubwa.
Time.
bila hata kuomba msaada, kwa sababu hatusemi kwamba ndio hivyo, paki mabegi yako uende.
Yeah.
Hapana, kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikafanyika ambavyo lakini inabidi na yeye pia akubali. Asipokubali, kwa kweli hapo wewe ni kuachia Mungu, umeelewa? Lakini kabla hatujaondoka hapo, unakuta mtu mwingine tayari wewe, kama nilivyosema, your self esteem iko low, your self worth iko chini, kwa sababu yule mtu alichokuwa anakifanya, unaweza ukamkamata labda akafanya kitu, anakwambia sijafanya. Kwa muda mrefu unaanza kujidoubt, labda mimi na
Afadhali hata dada Sweet samani hapo naona afadhali hata akisema sija nani, anakublame wewe, wewe ndio uliyenifanya nikifanye hichi kitu.
Yes, sasa hiyo blaming culture iko.
Exactly.
Kwa hiyo ina maana sasa wewe baada ya muda unaanza kubelieve,
Kwamba wewe ndio sababu.
unaanza kubelieve okay, labda kosa ni mimi, afu labda na deserve hiyo treatment, to be mistreated. Kwa hiyo unajikuta umekaa kwenye relationship, maisha yanakwenda, lakini tunarudi pale pale, mwenzako yuko na agenda. You have to yani usikae tu kafikiria kwamba "Ah, huyu ni mtu wa kawaida." Hii sio relationship ya kawaida unfortunately. Umeona eh? Sio relationship ya kawaida. Mwenzako yeye kila kinachotokea pale kinamfurahisha, anapata buzz, kama vile mtu ambaye atatoka huko sio akanywe pombe ama akafanye nini.
Au akale cocaine.
Yes, yeye kile kitu kinampa buzz. Kwa hiyo ndio maana unashangaa huyu mtu aina gani anafanya hivi vitu? Supply, supply, anajisikia vizuri vile vitu vinavyoendelea. Kwa hiyo huyo mtu sio mtu wa kawaida. Kitu kingine pia, labda mtu anaweza akabaki katika hizi relationship kwa sababu ya financial dependency. Eh? Labda mama umekaa wewe ni housewife ufanye kazi, yule baba ndio anayefanya kazi, yeye ndio anaangalia familia.
Yeah.
Unafikiria sasa hapa naondoka naenda wapi? Kumbuka kwamba hapo una low self esteem, Confidence yako imeshuka, umenielewa? Unajifeel unworthy, hata kama ulikuwa labda zamani ulikuwa professional ama vipi, unafanya vitu vyako, unaona sasa kama hii ndoa yenyewe nashindwa kuimudu huko nje, mimi sitaweza kitu chochote. Unakuwa uko stuck. Eh? Unajikuta umekaa pale, utaondoka, unafikiria nitaanzia wapi, nitaenda wapi, nitakula nini, nitawalisha watoto kama kuna watoto katika hiyo relationship, nitawalisha kitu gani? Umeona? Na vitu vingine pia, kuna ile kitu ya kusema kwamba separation sio kitu kizuri ama divorce sio nzuri. Hiyo ya kusema divorce is a sin. Jamani, hapo tena si for another day, maanake nadhani hiyo pia ni topic kubwa.
Hiyo tutakuja next one hiyo.
Nafikiri kabla wanasemaga nyumbani kwamba bwana zege hailali. Kwa hiyo nafikiri cha kufanya tunaweza tukachukua breki alafu tukarudi, kwa sababu bado nafikiri kuna mambo mengi
Hatujayagusia.
hatujayachimbuwa, ili kwamba tusimchoshe mtazamaji anayeangalia, kwa sababu ninaamini kwamba ukiwa kwenye simu tu au kwenye tablet muda wote uko hivi tu, wana hata shingo itauma.
Muda mrefu.
Hebu labda tuishie hapa, tukirudi turudi na sasa reasons au sababu ambazo mtu anaweza akaamua kutoka na anapotoka, kwa vile sisi ni Wakristo tunajua kabisa kwamba kama ulivyosema Mungu anaikataa divorce na Mungu anasema nakataa na kuchukia kuachana. Okay? Kwa hiyo kabla hatujafika kwenye hiyo ambayo mimi naweza nikaita ni last solution ya kuachana, je, huyo mwanamke au mwanaume au huyo mtu ambaye amejikuta kwenye hiyo trap anatakiwa kufanya nini?
Yaani yeye ndio mtendwa, huyo mtendwa achukue hatua gani?
Mtendo anatakiwa kufanya nini kabla na yeye hajafika naye akaanza kurudi huko kwenye narcissism na yeye sijui narcissism.
Oh, yeah.
Kwa sababu inaonekana inakuwa kama sasa ni seko, kwa sababu huyu anapofanya anakuja kumwamsha na huyu.
It
Kwa hiyo mimi nafikiri, ndugu watazamaji, mtusubiri katika kipindi kingine ambacho kinakuijia very very soon. Tutaendelea tena na dada yetu Sweet kuwamalizia kipindi ambacho ni relationship na afya ya akili. Mungu awabariki sana.
Karibuni sana, msisahau kuangalia, kushare, kusubscribe na wengine wapate kujifunza. Karibuni sana, tunawapenda.
Amen.
Thank you.
Amen.